Ukiutazama mpira wa miguu unaweza ukaona ni mchezo rahisi, lakini kiuhalisia ni mchezo mgumu sana wenye mambo mengi. Isitoshe sayansi yake uwanjani inakuwa kwa kasi ya ajabu. Miongoni mwa mechi ya kimkakati msimu huu ni Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Jioni kabisa Feisal anawapa wananchi alama tatu. Kiufupi, ushindi wa Yanga ulikuwa kwa mbinde. Kwa jinsi timu zote zilivyocheza, mechi ilikuwa ni ya kimbinu zaidi. Tanzania Prisons waliingia na approach mbili walizozigawanya katika vipindi viwili. Kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 15 walicheza pila gwaride, walipresi juu kwa kuwatumia wachezaji watatu na kukaa katika umbo la 4-3-3, huku umbali kati ya mstari wa kwanza na wa pili ukiwa ni mkubwa kuliko mstari wa pili na watatu. Hii ndio chanzo cha kosa kosa langoni kwa Yanga katika dakika ya kwanza ya mchezo. Kwa jinsi mistari ya Prisons ilivyoachana kwa Yanga, ilikuwa ni rahisi kufanya build up kwa sababu walitakiwa kupiga pasi moja ya kukata mstari kabla ya kupata faida ya kulitumia eneo kubwa la wazi katikati ya uwanja. Mbinu ya Prisons haikuwa na faida kwa upande wao, na hapo ndipo kocha wao akaona hilo na ndipo akabadili mbinu na kuanza kupaki basi. Tanzania Prisons waliruhusu kushambuliwa, na wakati wanashambuliwa walihakikisha safu yao ya ulinzi inabaki na mabeki watano kisha viungo wanne na mshambuliaji mmoja. Hii ni 5-4-1. Katika umbo hili Prisons walitegemea mashambulizi ya kushtukiza kuwadhuru Yanga. Swali, je, Cedric Kaze alipambanaje kufungua milango ya Tanzania Prisons? Ni kweli Yanga ilipata goli, lakini hapa nitakwambia mbinu za Kaze kulitafuta goli hilo zilikuwa sahihi. Uchambuzi huu utakufanya ujue jinsi ya kucheza na kupata matokeo dhidi ya timu inayokabia chini, yaani low block, inayopaki basi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Piga ua. Cedric Kaze alijua kuwa Prisons watakuja kupaki basi, na hii ndiyo maana hata uchaguzi wa kikosi, taswira ya kwanza ilikuwa ni kufungua lock ya Prisons. Kivipi? First 11 ya Yanga na jinsi walivyocheza ilizingatia kanuni tano za kuifunga timu inayopaki basi. Kanuni ya kwanza ni kuutanua uwanja. Kaze alijua Prisons wanaenda kujaza walinzi wengi, kilichotokea ndio hicho. Tena chini ya kiungo Jumanne Elfadhili ambaye kwenye mechi hii alianza kama beki wa kati. Tanzania Prisons muda mwingi walionekana kujibadili kutoka mabeki wanne hadi sita. Hii ilitengeneza ukuta mgumu na kutoruhusu Clement Mzize hata sekunde moja ya kugeuka na kushuti. Katika kupambana na hili, cha kwanza Kaze alianza na mawinga Dickson Ambundo kushoto na Tuisila Kisinda kulia, huku akiwaagiza wachezee juu na pembeni muda mwingi. Lengo hapa ni kuhakikisha safu ya ulinzi inajitanua, maana yake kuwe na umbali mkubwa kati ya beki mmoja na mwingine. Kaze aliamini uwazi huu unaweza kutumiwa na timu yake kupata magoli, kitu ambacho kilienda ndivyo sivyo. Katika mbinu hii, kilichoifelisha Yanga ni kukosekana kwa mtu wa pili baada ya Clement. Hakukuwa na mpiga second balls, hakukuwa na mwingine wa kuongeza namba ya wachezaji wa Yanga kwenye box la Prisons. Hii ilikuwa rahisi kwa Prisons kumfanyia marking Mzize, na hata mipira ilipowagonga walikuwa na nafasi kubwa na nzuri ya kuclear bila pressure. Tuelewane vizuri hapa, kucheza kwa Aziz Ki nyuma ya mshambuliaji mara nyingi huwa hajihusishi sana na usecond striker, bali huwa akijihusisha sana na ukiungo, hivyo hana faida na second balls. Mbinu ya pili ni kupiga mashuti. Kaze alijua fika Tanzania Prisons wanaenda kuweka ukuta wa Melelani, ndio maana kuanza na Feisal kwake ilikuwa ni faida kubwa kuliko kawaida. Ishu ikawa, je, Feisal alianza wapi? Kuna vitu viwili. Khalid Aucho alianza kama kiungo wa ulinzi na Feisal kama box to box. Wawili hawa hawakucheza kiasili kwa majukumu, bali walibadilishana box to box. Hii ilimfanya Feisal kushuka chini, Aucho akiwa juu na Aucho akiwa chini, Fei kupanda. Kiufupi, kipindi chote cha kwanza Feisal hakuwa huru kupanda muda wote, bali alipanda kwa kumtazama Aucho. Kipindi cha pili Tanzania Prisons walikuwa chini sana, maana yake Yanga haikuhitaji wachezaji wawili kwenye dimba la chini. Hii ilifanya kiwango cha Feisal kushuka mara kwa mara kupungua, badala yake alipanda juu mara kwa mara na kucheza kwa ukaribu na Azizi Steven Ki. Kiufupi, Feisal alibadilika kutoka kucheza kwa ukaribu na Aucho kwenda kucheza kwa ukaribu na Aziz Ki. Hapa napo Feisal alitumia njia mbili. Kwanza, kupiga mashuti alipopata nafasi, na pili ni kuingia kwenye box la mpinzani kama alivyofanya na hata kufunga goli. Kwa hiyo ukiniuliza kwa nini Yanga haikufungua lock za Prisons kwa mashuti, nitakujibu mchakato mzima ulikuwa kama nilivyokueleza. Lakini pia lazima nikiri kuwa kipindi cha kwanza mashuti ya Feisal hayakuwa second balls, kuna yale baada ya kona na kushambulia kwa kutokea katikati. Kwa nini? Kwa sababu jukumu lake kubwa lilikuwa ni box to box kuliko second striker. Mbinu ya tatu ni pasi mpenyezo. Kazi kubwa ya kwanza na Aziz Ki ilikuwa ni kupiga pasi mpenyezo, break line passes, hasa za kumfikia bwana mdogo Clement Mzize. Kaze alijua fika kuwa ukuta wa Prisons unaweza kuvunjwa kwa pasi mpenyezo, lakini pia Kaze alionekana kumwamini sana Mzize kuliko kawaida. Aziz Ki, Aucho na Feisal alitakiwa kumlisha mipira kwa pasi mpenyezo hadi pale walipoona hawawezi kufanya hivyo tena. Mzize katika mechi hii hakuwa mpokea mipira mzuri. Pasi nyingi zilimfikia huku akishindwa kufanya control nzuri, lakini pia alishindwa kuihold mipira japo kukaa nayo kwa muda. Udhaifu huu wa Mzize ulimfanya Azizi kuwa supplier wa pasi mpenyezo katika mapengo ya pembeni walikocheza mawinga kuliko katikati kwa Mzize. Aziz Ki aliamini kuwa huenda mipira ya vipas kutokea pembeni Mzize angeweza kuitumia vizuri kuliko ile ya kutokea katikati. Hapa utaona ni jinsi gani pengo la Mayele lilionekana. Nne ni switch play. Miongoni mwa mbinu za kupata ushindi mbele ya timu kama Tanzania Prisons inayochezea chini ni kupiga mipira mirefu kutoka upande mmoja wa uwanja kwenda mwingine. Faida ya mipira hii ni kuiacha safu ya ulinzi ya upinzani kutokaa katika maumbo yake muhimu ya kiulinzi. Yanga walitumia long balls za kuswichi kulia kwa Tuisila Kisinda na kushoto kwa Lomalisa Mutambala kwa kuwatumia Aucho, Aziz Ki na Feisal Abdallah Salum. Mipira mingi ilifanikiwa kufika, kwa mfano kulia kwa Tuisila ilifika, lakini haikuwa na faida ya kufikishwa kwenye box la 18 la Prisons. Upande wa kushoto kwa Lomalisa ilifika, ikapigwa cross, nayo haikuzaa matunda kwa sababu ya Mzize kuonekana kuzidiwa na Jumanne Elfadhil kwenye mipira ya hewani. Kiufupi, licha ya Yanga kushambulia pembeni kwa staili mbili, lakini bado hakukuleta matokeo chanya kwa sababu ya mazingira kuwa magumu kuanzia kwa Mzize, lakini pia Tuisila kutokuwa katika ubora mkubwa. Mbinu ya tano ni substitutions. Moja kati ya subs bora za Yanga katika mchezo huu ni kuingia kwa Jumaa Shaban, Bernard Morrison na Faridi Musa Marek. Sabu ya Farid na Morrison ndizo zilizoleta matokeo zaidi na ndizo zilizokuwa za kimkakati zaidi. Kivipi? Katika dakika zote Yanga ilishindwa kupenyeza mipira, walishindwa kutoboa ukuta. Kaze aliona ni bora kupata wachezaji wanaoteleza zaidi, machachari wenye uthubutu wa kuingia kwenye boksi wakiwa na mpira. Kiufupi, Kaze aliwaza vitu vingi ikiwemo mipira ya kutenga kama faulo na penalty. Narudia tena, acceleration ndio nyenzo kuu iliyochangia kuingia kwa Farid na Bernard Morrison. Jumaa Shaban ni sabu ya kupanda kushambulia kwa kuoverlap, lakini pasi zake za mwisho hazikuwa na faida. Mfumo wa kutumia cross huku pale juu kasimama Mzize ulishafeli. Jumaa angekuwa na faida kama angekuwa na uwezo wa kupanda juu zaidi na kupiga vipas. Hivyo hii ilikuwa ni sabu iliyoshindwa kuongeza kitu ukilinganisha na sabu ya Morrison na Farid Mussa. Hivi ndivyo Kaze alivyopambana kuhakikisha anaipa Yanga alama tatu. Katika harakati hizo nimeona kuna mambo makuu matatu Yanga ina udhaifu nayo mkubwa kiasi siku ikikutana na timu nyingine aina ya Tanzania Prisons itawawia vigumu sana kutoboa tundu. Kwanza ni kucheza kimuunganiko kwa haraka. Kwa lugha ya Kimombo unaweza sema quick combination play. Yanga ndiyo wanacheza kimuunganiko, lakini si kwa haraka. Kucheza kimuunganiko ni kupiga pasi za haraka haraka za 1-2. Mbinu hii huharibu mambo ya kiulinzi ya wapinzani kwa haraka na hata kuleta madhara makubwa zaidi. Hope tutaanza kuona quick combination play katika kikosi cha Yanga kuanzia mechi ijayo. Udhaifu wa pili ni kuadimika kwa pasi ndefu mdondosho, yani Pinpoint long balls. Pale Yanga anayejua kupiga pasi za aina hii ni Khalid Aucho pekee, na nimeona kila mechi ambayo Aucho hayupo vizuri, basi ushindi wa Yanga huwa ni kwa mbinde. Hata mechi ya Ihefu, kiwango kibovu cha Aucho kilichangia Yanga kupoteza, sawa na katika mechi hii. Yanga haina utajiri wa wapiga pasi mdondosho za kuwafikia walengwa katika eneo hatari. Kwa mechi kama hii hakukuwa na namna nzuri zaidi ya kumpigia pinpoint passes, zile za kumfikia pale pale alipo Clement Mzize, na wala sio zile za kumfanya afanye runs chache kuufuata mpira. Ni imani yangu kuwa benchi la ufundi litawatengeneza akina Khalid Aucho wengi zaidi katika kikosi chake. Udhaifu wa tatu ni kuzuia mashambulizi ya kushtukiza. Yanga ni kama wamekuwa sugu sasa, timu nzito sana kuchukua hatua za haraka kuzuia mashambulizi ya kushtukiza. Prisons walichokuwa wanakifanya ni kujilinda kwa nguvu zote, na wakiupata mpira hushambulia kwa haraka na kwa nguvu zote pia. Mechi hii tulishuhudia Prisons wakitengeneza mashambulizi hatari kwa kutumia mbinu hii. Maana yake Yanga bado hawajafanya homework yao vizuri toka mechi dhidi ya Al Hilal, klabu bingwa Afrika. Acha nimalize kwa kukuomba wewe mdau wa SoccerData kuchangia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji kwa madini ya kiufundi zaidi. Namba ni hizo hapo chini, changia leo kisha tukutane kwenye uchambuzi unaofuata. Niambie, baada ya unbeaten kuisha, unadhani Yanga ndio wameanza kuwa laini? Wewe unaonaje? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.